Ni zipi nasaha zako kwa wanawake wasiovaa jilbab ya kisheria chuoni kwa madai ya kwamba mitandio na mabaibui ya mpasuo yanawastiri na ruhusa ni kuonyesha uso na viganja, na ruhusa ni kuonyesha uso na viganja? Wanawake hawa tunawasomea hadithi ya Mtume. Mtume aliposema sinfani min ahli nnari lam arahuma, makundi mawili ya watu wa motoni sijayaonapo. Kundi la mwanzo, qaumun ma'ahum siyatun yadribuna biha nnas, wanaume ambao watakuwa na fimbo wanapita majiani kuwapiga watu. Kisha akasema wanisaun kasiyatun ariyatun, na wanawake waliovaa lakini wako uchi. Kwa hiyo wamevaa wamejistiri, lakini stara yao haijakamilika. Mailatin, wamemili katika uovu. Mumilatin, wenye kuita watu katika uovu. Ruusuhunna kaasnimatil bukti, vichwa vyao ni kama manundu ya ngamia. Mtume anasema la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha, wanawake hawa wataingia peponi wala watopata harufu yake. Kwa hiyo usiighuri nafsi yako kwa kuvaa baadhi ya mavazi kisha ukasema umekamilika. Sharti katika vazi la mwanamke, Sheikh Al-Albani ameweka masharti 8 kwa mujibu wa kitabu na Sunna ili likamilike. Sharti jilbabi ya mwanamke, watu warejee, lakini mtu asivae kibaibui panaonekana mpindo wake, mwinuko wake, au kavaa kihaki ya Mungu juu, asema si hapa stara nzuri. Idanganya nafsi yako. Alafu ubaya kwamba unaidanganya nafsi yako kudhania kwamba wewe upo katika kheri, kumbe upo katika shari. Kwa hiyo jitahidi waache waliokuwa nayo, tizame namna gani jilbab. Jilbab maana yake inavuka chini ya kifua, mtu anavaa ndani kitandio alafu anavaa jilbab. Sasa kama unaogopa wewe kuitwa ukti au kuitwa ukti fulani, sijui umu fulani, au unataka uitwe shosti tu, endelea kuitwa shosti, lakini kuna hisabu huko akhera.